Kwa majina yangu naitwa Erasto Alois Mponji. Mimi changamoto au kero yetu ni kwamba na miaka miwili tena iliyopita tuliunguliwa na ofisi yetu ya kijiji na fedha taslimu 1,600,000. Kwa hiyo tena wakasema watafanya uchunguzi, lakini hakuna kinachoendelea na majibu hayapatikani.
Kwa lini
Ndani ya miaka miwili sija huwa kwenye,
moto ulishika ofisi
yani ilichoma ofisi, yani nyaraka zote zikaungua. Yani ndani ya ofisi, yani ni tukio la kigaidi, ofisi ilifungwa, ilivunjwa mlango, wakachoma nyaraka. Sasa hakuna kinachoendelea, hata hakuna kinachoendelea.
na hakuna aliyekamatwa, na fedha, wanasema fedha zilikuwemo ndani.
Fedha 1,600,000
Mbona ajabu sana.
Ndio hayo yapo.
Na wahusika wapo?
Wapo
Wapo.
Kwa mwaka gani?
Ilikuwa gani wewe?
mwaka juzi, lakini bado kuna changamoto nyingine hapa. Wananchi tulichangishwa mchango wa shilingi 15,000 kila kichwa kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya Lipupuma na zahanati ya kijiji, lakini fedha na nguvu kazi ilikuwa ni watu 500 na watu 500 na pondi, ukijumlisha zaidi ya 15,500,000. Lakini fedha imeteketea kiaina aina, na kila tunapohoji kwenye kijiji, kwenye mikutano hakuna kinachofahamika. Lakini
Ilikuwa lini mlichangishwa?
mwaka huo matukio yanayotokea kuungua ofisi ndio na hilo tukio
2022. Mlichangishwa 15,000 kila kitu
kila kichwa
30.
30,000. Na hamjawahi kusomewa zimetumika wapi?
Hakuna mapato na matumizi ambayo tumesomewa, haijakamilika.
Zahanati haijakamilika na sekondari haijakamilika.
Shule jengo lilijengwa, sio sekondari, shule shikizi.
1,600,000 zimepotea na zimechomwa na moto na ofisi imechomwa na hakuna aliyekamatwa na hakuna aliyelipa. Jamani, ni majini yaliiba au ni watu? Mheshimiwa Diwani, hebu tueleze, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata hii
Kinachosemwa na wananchi wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli, na tulifanya mkutano kwenye viwanja hivi na maelekezo yaliyotolewa kwa wananchi, hiyo fedha kiasi cha 1,600,000 itarejeshwa. Uongo kweli? Ilielezwa hivyo na serikali kwa sababu ofisi haikuvamiwa kwa ujumla wake, badala yake ilichomwa ndani kwa madhumuni ya kupoteza baadhi ya ushahidi uliokuwa ukilalamikiwa na wananchi, zikiwemo nyaraka zilizokuwa zinahusiana na masuala ya mashamba. Kwa baada ya kufanya hivyo, ndipo tathmini ilionyesha fedha hizo 1,600,000 na zenyewe zimeungua moto, jambo ambalo hata vile vipande vidogo vidogo mle ndani havikuwa vinaonekana wakati moto umeunguza hizo nyaraka nyingine. Sasa jeshi la polisi ambao walifika kwa mara moja baada ya kuona hilo, walichukua hoja hiyo na walisema wataifanyia uchunguzi na mrejesho utakuja kwenye kijiji cha Mkongotema juu ya kile ambacho wamekiona kutokana na hali ile ya moto ilivyotokea, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa sio la kawaida. Lakini kuhusiana na fedha, wale waliokuwa kwenye madaraka wao walisema watazirejesha kwa sababu zilipotea mikononi mwao.
na hawajarejesha.
Hawajarejesha mpaka hivi sasa.
Haya,
Mara mwisho nimefanya ziara kitongoji kwa kitongoji, wananchi wa kitongoji cha Mabatini walihoji hoja hii na mtendaji wa kijiji alipewa muda wa kutafuta hizo fedha ama huyu huyu kuwatafuta hao waliohusika, angalau awachukulie hatua, wananchi waone hata moja tu, lakini haikuwahi kuchukuliwa mpaka hivi sasa.
ndio huyu hapa. Sawa,
Alifika mkurugenzi hapa pia, na yeye aliambiwa hoja hii kama ulivyoambiwa wewe, na yeye alisema anaichukua na anaenda kuifanyia kazi. Na ndio maana hata leo wananchi inawezekana wana mashaka pia, unaweza na wewe ukaichukua ukaenda kuifanyia kazi, pengine usirudi nayo tena. Sasa haya pengine ni matarajio ya wananchi, lakini kwa kuwa umeahidi tarehe 30, baada ya siku 30 unaweza kurejea, watakuwa na matumaini ya kukuuliza tena mara utakaporejea.
sawa, very, very good.
Nashukuru.
Sawa. Sasa wizi huo wakati unatokea mimi sikuwepo, lakini mimi ni kiongozi, ninawajibika na makosa ya jinai hayafi. Kwa hiyo OCD, hebu wasiliana na OCCID Tupate faili lile, wanatueleza nini. Baada ya siku 30 nitakuja hapa na majibu.
Hizo fedha zinaingia na
Nawaambia hizo hela ni za hawa. Kwa nini hamuitishi mikutano mkawasomea mapato na matumizi? Kwa nini sasa? Sasa wenyewe wanaamini hazipo. Kama mngekuwa mnafanya mikutano ya mapato na matumizi, wangejua hela zao zipo na wangejua zimetengeneza madawati, sijui zimetengeneza zahanati. Hapa wanahangaika zahanati miaka kadhaa. Hizo hela zinazokusanywa kusanywa hizo, si ndio zingenunua simenti? Si ndio zingenunua mabati?
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi hapa nimehamia, natoka nimehamia kumekuwepo na changamoto mbalimbali.
Umehamia lini?
Nimehamia 2023.
2023 umeitisha mikutano mingapi?
Tokea nahamia hapa
2023 mwezi gani umehamia?
nimehamia 2023 mwezi wa pili bila shaka.
Mwezi wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo ulitakiwa uitishe mkutano mwezi wa tatu mwishoni, ulitakiwa uitishe mkutano mwezi wa sita mwishoni, ulitakiwa uitishe mkutano mwezi wa tisa mwishoni, ulitakiwa uitishe mkutano mwezi wa 12 ya kusoma mapato na matumizi, kwamba kwenye mnara tumepata kadhaa, sijui mbao hizi, sijui TFS wametuletea kiasi kadhaa. Hata kama hawajaleta, lazima ueleze kwenye umeme tumekusanya kiasi kadhaa. Mwaka jana tu peke yake utakiwa uitishe mikutano hii, na mwaka huu utakiwa uitishe mwezi wa tatu mwishoni, mwezi wa sita, mwezi wa tisa, na sasa hivi ungekuwa umebakiza mwezi mmoja. Sasa wewe umeitisha mingapi kati ya mikutano 8?
Tokea nafika hapa mheshimiwa, kulikuwepo na changamoto, zimefika hapa mwenyekiti hayupo. Kulikuwa na mchakato.
Mkutano mwenyekiti kutokuwepo, leo hatuna mwenyekiti, si huu mkutano upo? Si unamteua hata mnakubaliana kwenye halmashauri yenu, mwenyekiti wa kitongoji mmoja hapo angekaimu. Kwa hiyo ninyi mnavunja sheria. Mnavunja sheria kinyume na maelekezo mliopewa na serikali. Na serikali inawalipa mshahara. Wewe umeajiriwa?
Ndio mheshimiwa.
Sasa unaonaje tukukate mshahara kwa kuwa utekeleze majukumu yako? Itakuwa sawa hiyo? Serikali kukate mshahara, sio mimi nichukue kama mkuu wa wilaya, tukate hizo fedha kwa sababu hujatimiza majukumu yako uliyopaswa kufanya.
Labda mheshimiwa ningeeleza kidogo.
Tukikata mshahara utaona itakuuma, utachukua uzito, utatekeleza majukumu yako. Usifanye hivyo.
Sawa mheshimiwa.
Usifanye hivyo. Ni kosa kubwa mpaka hawa na mkuu wa wilaya amekuja ndo anakuja kuhoji. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Na hizo milioni 15,
Labda
15,000 za kila kaya.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo michango hiyo sijaichangisha mimi. Na tokea nimefika kulikuwepo na hiyo changamoto nimeikuta, hiyo kuungua moto na hizo nyingine. Kwa hiyo zile fedha wakati umechangisha lile jengo la zahanati lilikuwa imeishia kwenye ring beam. Kwa hiyo kwa mimi sasa ikawa ngumu tena kurudi kwa wananchi kuweza kuwachangisha. Kwa hiyo nikatumia njia nyingine ya wadau ambapo walituchangia 6,098,000.
Ni akina nani hao walichanga milioni 6?
Wadau mbalimbali ambao wanamiliki mashamba.
Mbalimbali hawana majina. Utakiwa uje hapa na orodha. TFS atupa milioni 1, sijui NDILE alitupa 200,000, diwani alitoa 500,000, huyu mifuko 20. Hao wote milioni 6 hao wanajua au umezifanya ni za kwako?
Hao milioni 6 hizo tayari kabla hata sijazitumia tayari nikuja kwenye mkutano na tukaomba hapa mara ya mwisho ambapo zimetusaidia na majina yao yapo, ambapo zimetusaidia sasa hadi kufika kwenye usawa wa ring beam. Kwa hiyo katika waliotusaidia ni pamoja na TFS. Nafikiri wananchi mkutano wa mara mwisho hapa wakati mkuja kuomba matumizi ya zile fedha kwa ajili ya kumlipa fundi na mambo mbalimbali. Na hizo fedha hadi sasa shilingi 1,400,000 zipo kwenye akaunti zimebaki.
Ninyi alikuja kuwaeleza kwamba amekusanya milioni 6 kutoka kwa wadau mbalimbali.
Taarifa labda mheshimiwa.
Muwe wa kweli, semeni ukweli. Aliwaeleza?
Taarifa tutolee kwamba kwa maelekezo, kwa maana ilikuwa mkutano ulikuwa tarehe 15 mwezi wa 5 2023. Mkutano ulifanyika tarehe 15 mwezi wa 5 2023 ambao tulikuwa tunasoma mapato na matumizi. Katika kubaini kwenye vyanzo vya mapato, tukaona tunang'ana tunaibua kwa nini mnataka kutumia mapato na matumizi wakati zile tulizochanga 30,000 kila kichwa hazijasoma. Akasema watu tutakuja. Aliomba ridhaa kwa maana tumalizie link beam ya zahanati, na aliruhusiwa akatoe milioni 4 na laki 9 kwenye account, lakini wananchi wakamtaka atoe maelezo kwa nini fedha za nyuma zimetumikeje.